Spika, yangu ni rahisi sana.
Kimu kidogo tu. Kama unajua wewe ni fundi wa tai.
Enough, kwa wananchi wa hii karne hatutajajiwa vibaya na historia kwa sababu ya mazishi ya Raila Odinga. Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Oi, order, order, order.
Mr. Speaker,
Order, Kim tulia tu. Nilisema hapa utaomba matanga ya baba ya mtu.
tafadhali wacha.
Utatoka hapa kwenda kuzika babako. Endelea tu kusherehekea hivi. Utaenda kuzika babako ndio utafeel hiyo kitu vile watu wangu wanafeel.
Mr. Speaker,
Endelea tu kupiga makofi. Huyu mzee Ruto anakudanganya ashazika babake.
Mr. Speaker, yangu mimi nilikuwa nasema pole kwa kutamka mambo ya William Ruto, ni sababu tu William Ruto ako kwa akili sana. Lakini Mr. Speaker, hatutajajiwa vibaya na historia ya Raila Odinga, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka kusema kitu moja. Watu walijitokeza kwa njia sawa kumwomboleza Raila Odinga. Na Mr. Speaker, Raila Odinga, Mr. Speaker, Raila Odinga kuna historia tu, kuna kitu moja yenye amewacha hii Kenya. Na nataka kuambia supporters wa ODM hasa kutoka Luo Nyanza. Raila Odinga amewacha legacy moja peke yake. Na legacy yenye amewacha, Mr. Speaker, legacy yenye amewacha ni ya chama inaitwa ODM. Wakati Mandela alikufa, aliwacha legacy moja ya chama inaitwa CCM, inaitwa ANC. Nyerere aliwacha legacy ya chama moja yenye inaitwa CCM. Mr. Speaker, watu wamekuwa wakitoshanisha Raila Odinga na Mwalimu Julius Nyerere. Watu wamekuwa wakitoshanisha Raila Odinga na Nelson Mandela. Lakini ile kitu inafanya Nelson Mandela akumbukwe zaidi ni ukiangalia venye ANC inafanya. Ile kitu yenye inafanya Julius Nyerere akumbukwe ni unaangalia CCM venye iko. Leo kama watu wanataka tukumbuke Raila Odinga, ni watengeneze ODM ikuwe thabiti na ikuwe strong. Hiyo ndio legacy kubwa yenye inaweza fanya tukumbuke Raila Odinga nayo, Mr. Speaker. Na kama watawacha ODM ivunjike, ni sawia tu na kufanya legacy ya Raila Odinga tuisahau. Na kama haitakuwa hivyo, siku za usoni hatutakumbuka Raila Odinga kama hatutakumbuka ODM ikiwa thabiti. Hiyo tu ndio rahisi, Mr. Speaker, nilikuwa niseme.
Toka hapo wewe nyumba.